Alinichukua kutoka nikizaliwa. Wakati alinishika na mikono yake hivi, Mungu alinishuhudia na akaniambia, hapo hapo nilimtangazia yule mama, nikamwambia, tazama kiumbe umeshika na mikono yako, hicho kiumbe umeshika na mikono yako ndicho kikakutoa uhai katika dunia hii. Na yule mama akaanza vita na mimi, akanipiga vita njia zote za uchawi, ushirikina, nguvu zote za giza akatumia uganga wake. Lakini namshukuru Mungu aliye juu mbinguni, aliniokoa mikononi mwa yule mama. Huyu mama alikuwa ananifanyia chochote, hakuna jambo mchawi wanafanyianga wanadamu, yule mama alikosa kunifanyia. Lakini Mungu alikasimama na mimi na akaniambia, nimekusimamisha, maana mimi ndiye nilikuita kuwa mtumishi wangu. Huyu mama akanifukuza nyumbani 10 years. Siwezi kanyagisha miguu yangu katika ile boma kwa sababu ya yule mama. Siku moja nikatembea pale, nikaambia Mungu, nitatembea na nataka Mungu, nataka kutembea nyumbani. Nikaambia Mungu, nataka unipatie nguvu na mamlaka, maana hiyo boma uliniambia huyu mama ndiye ananipiga vita hizi zote, ameharibu masomo yangu.
Wewe unajua kuandika na Kiswahili?
Nilikuwa naingia class
Hmm?
Unajua kuandika na Kiswahili?
mtihani, siku ya mtihani ikianza, tumbo yangu inafurika hewa
Sio naniandikia.
Wakihukumiwa.
hewa hewa. Watu wanauliza pumzi ya gari imetoka wapi?
Ilikuwa ni kuhukumiwa.
Hewa ya tumbo inafura kama tairi ama ile kitu ya gari unaweka ndani ya gari ama ndani ya baiskeli ndio iweze kupata nguvu za kubeba kitu.
Wakihukumiwa. Hapa kuna yes. Wakihukumiwa. Sawa.
Ninakuwa na ile ugonjwa mpaka siku ile watoto wengine watamaliza mtihani.
Wakihukumiwa.
Wakimaliza mtihani na zote zikakaswa, tumbo yangu inarudi normal.
Sasa daktari, wewe umevaa miwani, umejia kwa giza, kwa kona.
Ninasoma tu, siku ya mtihani ikifika, tumbo inafurika, inajaa
Umetumwa? Wamekutuma?
Kutuma nini?
Si wamekutuma?
pumzi, inajaa pumzi, inajaa pumzi mpaka siku mtihani itaisha,
Hmm? Manabii wa uongo wakihukumiwa. Kwani kwa soma Kiswahili kwani?
mpaka masomo yangu yote.
Unajua nilipata A Kiswahili.
Nikaambia Mungu,
Alafu then what's the problem now?
Sasa nitarekebisha tu saa hizi.
enough is enough. Akaniharibia masomo.
Unataka kunidanganya nifanye A plus.
Nikaambia Mungu, nataka kutembea nyumbani.
Na kunanga A plus.
Mungu akatembea, akaniamua pamoja naye, akaniambia nimekuwa pamoja na tembea.
Ulipata A Kiswahili? I should call your teacher and find out about this A.
Nilienda pale, yule mama akachukua shilingi 5, 5 bob.
I can investigate this A.
Nikamwambia sina.
Labda ilikuwa ya kujiekelea kama gunia.
Alianza 200.
Kama ulikuwa na Mwakenya.
Nikamwambia sina, akaanza 100, nikamwambia sina, akaniitisha 50.
Nasikia baba alikuwa na Mwakenya mpaka ya fasihi.
Nikamwambia sina, akaniitisha 20.
Wengine same sources.
Nikamwambia sina, akaniitisha 5. Nikamwambia 5 niko nayo.
Ulikuwa na Mwakenya mpaka ya fasihi. How?
Wakati nipatia ile pesa, sijui alipeleka wapi.
Sababu ulikuwa na Mwakenya mpaka ya practical.
Nilikuwa nafanya kazi tu hapo Nairobi.
Daktari.
Kurudi Nairobi, kazi ikakauka.
Ulikuwa na Mwakenya mpaka ya practical.
Nikawa hakuna mtu yeyote ninataka, nikienda kuuliza kibarua, wengine wote wanachukuliwa, mimi ninabaki.
Acha niandike.
Ninakaa kwa geti na wale wengine. Wakati yule anakuja kutuchukua kwa gate, akifikia kufika kwa gate, mimi nasikia kitu kinaniambia toka hapa, hakuna watu wanachukuliwa leo. Nikiondoka dakika 5 nasikia napigiwa simu, naambiwa watu wamechukuliwa wote, walikuwa kwa gate, umeenda wapi? Mateso ya mchawi na mganga, mateso. Huyu mama akanihangaisha. Mungu akaniambia siku ile umekanyaga ndani ya hiyo boma. Huyu mama akagonjeka, mtoto first born yake akakuja pahali
Wakihukumiwa bana.
Wahukumiwa na Mungu.
nilikuwa.
Si the same thing.
Sawa sawa. The same same thing. Manabii wa uongo wahukumiwa na Mungu.
Nilikuwa nalala kwa nyumba ya brother yangu.
Ni sawa.
Sikuwa na, tangu kuzaliwa sijawahi jenga nyumba.
Sawa.
Sijawahi kata mti nisimamishe nyumba yangu niingize chumba changu nilale.
2 to 16.
Sababu ya yule mama. Yule mama akatuma kwa ile nyumba ya brother yangu nilikuwa ninalala. Kumbe amemwandaa akuje animalize, afunge macho yangu nisiwahi ona nikuwe kipofu. Lakini nashukuru Mungu aliingia ndani ya ile nyumba akiwa ananisalimia na akanisalimia.
Hakuweza kuona tena mpaka leo. Nikamwambia Mungu, ni nini hii? Akaniambia ni mimi nimefanya hivyo, maana ametumwa kukufunga macho, na hiyo macho itahubiri injili yangu kokote duniani.
Amen.
Lakini nimemfanya hivyo ili nimuonyeshe hizo nguvu anaona anajivunia, anaona kama ako na nguvu, ndani yake hakuna nguvu. Tukimaliza mwezi mmoja, ule mama akahamishwa ndani ya ile boma, ile compound ya my dad, akaenda kukaa chamani.
Kwa sherehe. You see? And you are claiming you have no. Huh? No, the ref.
Akaona hiyo boma mpaka leo huyu kijana hawezi kanyaga pale kwa ile compound ya ile boma ya baba yake.
They will incur penalties.
Akikanyaga pale maiti, akaambiwa mzike. Nikamwambia Mungu anasema usiwahi kanyaga kwa hii compound. Tukiitana mkutano wa familia tunatengeneza kwa brother yake kwa shamba. Tunakutana huko sisi wote kama familia. Tunaongelelea huko, hawezi kanyaga hapo. Mungu akaniambia siku imefika ya huyu mama kukuhangaisha. Sasa jiandae. Ninataka kazi yako kuifungua isonge mbele. Huyu mama alipatwa na ugonjwa, alitumiwa ng'ombe, sijui ng'ombe ilitoka wapi, ikakuja ikamkanyanga kama zile ng'ombe za huko Western zinachezanga, unaona zinacheza katikati ya watu. Huyu mama alikanyangwa na hii ng'ombe kama hiyo, hakuweza kukufa, aliendelea na safari. Nikamwambia Mungu, ni nini hii? Mungu akaniambia huyu mama ameapa utangulie kabla yeye hajakufa, lakini mimi Mungu niko na wewe. Mungu akaniambia wakati wa kumuondoa duniani umefika. Huyu mama Mungu alimuondoa na akazikwa, ako na 2 years saa hii. Wakati aliaga, nikienda mazishi yake, Mungu akaniambia usijaribu kanyanga hiyo mazishi. Sikuenda. Watu wakaongea, wakaongea, akasema huyu kijana ni mchawi, huyu kijana ni mganga, huyu kijana ni yeye amemaliza mama yetu. Mimi sikuongea, nikanyamaza kimya. Hivyo hivyo, wakati huyu mama amekufa tukamzika, kisasi hiyo uchuki kikaingia kwa my brother yule mkubwa. Akasema huyu kijana sijui alikuwa ametumia nini, akasema mimi ndiye nimeua huyu mama. Hata kitu kifanyike kwa boma wanasema ni mimi nimefanya. Nikamlilia Mungu nikamwambia, uliniambia hata watoto wazazi wangu wakaga wote nisiwahi tetemeka, uko pamoja nami. Tazama vita ninapigwa ndani ya familia yote, wanasema mimi ni mchawi. Wakati brother yangu alienda, sijui alienda wapi, alikuja kwa nyumba yangu siku moja akaniambia nisaidie na 500. Nikamwambia Mungu ameniambia nikupatie hii 500, lakini katika boma yetu sikumtaja kama ni yeye. Mungu ameniambia katika watoto wetu wale tumezaliwa kuna mmoja ananipika vita, na Mungu ameniambia awache mahali anaenda kuchukua nguvu za mganga na mchawi. Mungu amesema yule mtoto awache kutembea mahali kwenda kunipewa mandawa, akuje kunimaliza. Na ninakuomba brother yangu, wewe ndiye unaweza ongea wasikie wote. Naomba uombe kikao kwako, ukuje uambie hivyo kama brother yetu tunakuheshimu. Wewe ndio kiongozi yetu. Maidaki ameenda, wewe ndiye tumebaki nawe kama baba yetu. Ambia hao watoto, mmoja mimi sitaki kujua ni nani, lakini yule ananipika vita, Mungu amesema awache. Huyu brother yangu hakuacha, akaenda tena, akasema huyu mganga hataki kunisaidia, akaenda kwa mganga mwingine. Wakati alifika kwake tu kukalia kiti chake, hakuwa mgonjwa mahali, akakalia kiti hapo hapo, akapigwa na stroke pande moja, akawa hawezi ongea. Lakini kabla hajapigwa na hiyo stroke, alipigia mke wake nyumbani, akamwambia, ni mimi nimesikia kuna malaika wangu ananiambianga mimi ninakufa, na nikikufa mjue Kanu, mimi naitwa Kanu, ndiye amenifanya niage, na hajamwambia ni nini nimefanya, ndio hawake sa atuache. Sasa Mungu, wakati huyu brother yangu alinyamazia pale, nilipigiwa Simu na mke wake nyumbani, unajua brother yako amegonjeka, kimbia kwake mara moja, umchukue umpeleke Kenyatta. Wakati amenipigia hii nyumba nikauliza hiyo simu, nikauliza ni nini hii simu inatoka nyumbani Kitui na yeye ako hapa tu Nairobi na hajanipigia mimi direct. Nikaambia Mungu, nataka unipatie kabla sijakanyaga pale kwa ile boma kumpeleka hospitali, nataka unipatie ufunuo nifanye namna gani. Nikiwa tu na hiyo maswali, kuna nabii tulikuwa tunashiriki na yeye, akanipigia simu kabla sijaenda kwa hiyo boma ya huyu brother. Akaniambia, sikia brother, mtumishi wa Mungu, Mungu amesema kuna simu imepata kwa brother yako kupitia mke wake Kitui. Uende nyumba kwake umchukue umpeleke hospitali, na hiyo simu ni pale. Ukikanyaga tu kwa ile mboma, ile ugonjwa imempata, immediately atapona, na wewe ndio utaenda brother wako hospitali. Mungu amesema usikanyange kwa hiyo mboma ya brother yako. Pigia mabradha zako wengine, watume wamchukue wampeleke hospitali. Nikafanya hivyo. Alipelekwa Kenyatta. Siku ya kwanza mabradha wote wakafika pale, wakanitafuta wanioni, wote wakanipigia simu, uko wapi? Brother yetu amegonjeka, amepelekwa ICU. Tunataka ukuje mara moja. Kuna mpango tunataka kutangaza hapa, tunataka kutafuta pesa na hawezi hudumiwa kama hiyo pesa iko. Nikawaambia, niniambieni ni pesa ngapi, nitatoa mchango wako, lakini saa hii niko kazi na ile kazi ninafanya ni ya muhindi na ile mashini nina operate izimangwe mpaka jioni. Mwenye anakuja kunitoa aingie kwa mashini na mimi niweze kutoka. Saa hii sitaki kuangukia mashini. Wakaniambia wacha kusema namna hiyo, wewe ni mjinga sana, wacha hiyo mashini ukuje. Tunasema hivyo kama familia. Nikamwambia sawa, endeleeni na kuja. Mimi nikajua ile vita na ile laini nimepewa na nabii ndio hiyo sasa. Wanataka niende pale, yeye aamke, mimi nilale kwa ile ICU. Nikaambia Mungu nisaidie. Siku mbili ya tatu sikuenda, ya nne akatuacha. Wakati ametuacha sisi wote, tangu hiyo siku tusike brother yangu, ni brother mmoja tu anamwongeleshanga, hao wengine hawaniongeleshi. Nikipiga simu yao hawashiki, nimealia mara 10 hawashiki. Nikaambia Mungu sawa, wewe ndio najua vile itafanya maneno hii njia. Huyu brother yangu akaenda hivyo. Wakati ameaga, mke wa brother yangu mdogo wa huyu akaanza kutangaza huku, Kanu ndiye amemaliza huyu mzee ni mchawi. Nikiingia kwa ngoma tu kwa hiyo brother yangu, anaambia watoto wenu, angalieni ango yenu Kihuru, kimbieni mwingie kwa nyumba haraka atoke kwa hii boma. Nikiingiza tu, wakiniona nakuja, wanaingia kwa manyumba. Ninamaliza kuwasalimia, mimi natoka naenda, ndio watoke pale ndani ya nyumba. Nikaambia Mungu ni sawa, wewe ndio uko na mimi kwa sababu. Lakini wakati mama huyu amepona, ametuacha akaaga, ile tumbo ilikuwa inanisumbua ilipona completely. Tangu azikwe sijawahi umwa na tumbo tena. Ilikuwa na ulcers, nakunywa kikombe ya pilipili kwa sababu ya tumbo ikinisumbua. Tangu ake sijakunywa pilipili. Nikaona Mungu. Nilikuwa naumwa na kifua karibu ni yake. Wakati ameaga kifua changu kimepona. Nikaambia Mungu, sasa hawa wanataka kuinua vita za ule mganga na ule mchawi. Naomba Mungu wasaidie. Kifo, Mungu ninaomba ifike mwisho. Huyu brother yangu, maana alikuwa ameingia ile ushirika mbaya wa Illuminati. Amechukua brother, my dad, amechukua my mom, amechukua my brother anayemfuata. Next alikuwa anasema ni mimi. Nikaambia Mungu, enough is enough. Makaburi katika hii boma imeisha. Na nikiwa mlimani siku moja, Mungu akaniambia kifo katika familia yenu nimesimamisha, hakuna kifo tena. Wafanye namna gani hawatakuweza. Nashukuru Mungu, hii mwaka Wakasema huyu amekujia nini? Nikalipa vijana hapo, wakaenda kutengeneza mahali najenga kwa shamba yangu, ikatoka kwa boma ya Mandati. Wametengeneza matofali, wametengeneza. Sasa next week ninaenda kuanza msingi wa kusimamisha nyumba yangu. Nikaona ukuu wa Bwana, nikaona ushindi wa Bwana, nikaambia Mungu, wewe ni Mungu kweli, wewe ni mtakatifu. Sasa nataka kukuambia hiyo sijui imetoka wapi. Mimi nimepewa neno, nimetafuta neno jana ni ya kuja kuhubiri leo, nikakosa. Usiku wa leo ndio nimepewa hiyo neno, na hiyo neno ni kuhusu nguvu za giza. Wale wanaamini nguvu za giza, nataka muone laana ya Mungu. Wale mnaenda, kuna watumishi wengine ni watumishi wa Mungu, lakini wanaendea nguvu za mganga Tanzania, wanaendea nguvu za mganga katika kaunti ya nchi, wanaendea kuonewa na waganga na wachawi jinsi wataendelesha ministry zao. Mungu, nataka Mungu leo anakuonya na atakupatia hiyo neno. Kama wewe ni mmoja wa hao, na kama wewe unasimama na Mungu vizuri, usitingike, usiwe na wasiwasi, usifadhaike. Jinsi Mungu amenipigania mimi, atakupigania, atakupigania. Huyu mganga saa hii hayuko. My brother alikuwa Illuminati, hayuko. Na sasa wanasema mimi ndiye mchawi. Na mimi nikaambia Mungu, wacha nikuwe mchawi mkubwa kama niko ndani yako Mwenyezi Mungu, wacha nikuwe mganga mkubwa. Hakuna mchawi wala mganga hatawahi niweza, hatawahi nitoa uhai dunia hii. Wacha nihubiri injili yako mahali umeniwezesha na utaniwezesha kufika, nitapeleka injili. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uchukue hiyo ushuhuda. Nataka tusomewe neno la Mwenyezi Mungu, Ezekia 13
Ezekieli 13 kuanzia 1.
1. Tuendelee, nitakusimamisha mahali tutafika mwisho.
Kisha neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri juu ya manabii wa Israeli wanaotabiri, waambie wanaotabiri kwa mioyo yao wenyewe, lisikieni neno la Bwana.
Wale manabii mnatabiri, mnasema Mungu anasema, lakini uko sure sio Mungu amesema. Pengine umeenda kwa mchawi kupewa nguvu za fulani, za aina fulani, zikusimamisha madhabahu yako. Anakuambia Mungu anasema, lakini Mungu hajasema. Sikieni neno la Mungu, amewaambia Mungu anasema. Huyu si nabii, huyu ni Mungu mwenyewe anakuonya mtu kama huyo. Na kama unajua mtu aina hiyo anaendea nguvu mahali za kusimamisha kanisa lake, za kuombea watu wa Mungu, akiwaambia Mungu amesema na hajasema, sikia hatari yake, enda umuonye ama umpelekee andiko asome. Tuendelee.
Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 3, Bwana Mungu asema hivi, ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote. E Israeli, manabii wako wamekuwa kama mbweha mahali palipo ukiwa. Hamkupanda kwenda mahali palipokombolewa, wala hamukitengenezea nyumba ya Israeli boma, wapata kusimama vitani katika siku ya Bwana. Wameona ubatili na uganga wa uongo, hao wasemao Bwana asema, lakini Bwana hakuwatuma. Nao wametumainishia watu wa kuwa ya neno lile lililotimizwa. Je, hamkuona maono ya bure? Hamkunena mabashiri ya uongo? Nanyi mwasema Bwana asema, ila mimi sikusema neno.
9 anasema Mungu amesema, wala Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni hajasema. Mungu amesema utaishi, Mungu hajasema. Hiyo ni maneno ya mganga. Ndio uweze kumwachia sadaka, ndio uweze kuuza ng'ombe yako umpelekee hiyo sadaka, uweze kuuza shamba lako umpelekee hiyo pesa. Manabii wa aina hiyo wako wengi, watumishi wa aina hiyo wako wengi, wanakufanya kuwa maskini ili waweze kutajirika, wakisema Mungu amesema na Mungu hajasema. Ole wao. Biblia imesema ole wao. Mungu hana ako juu kwa kiti chake cha enzi, anatutazama tu. Ile behavior tuna behave hapa duniani, ile mambo tunafanya hapa duniani. Unaweza ona leo umefanya kitu kibaya, hujaona mbaya wowote. Unaweza ona leo umefanya kitu kingine kibaya, hujasikia sauti ya Mungu akikwambia usifanye tena. Uone kama Mungu haoni. Lakini Mungu bado unyamazanga kwanza, anakutazama kwanza, anakupatia time kwanza. Tuendelee tusikie.
Mstari ambao unafuata unasema hivi: basi tazama, Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu mmenena ubatili na kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema Bwana Mungu. Na mkono wangu utakuwa juu ya manabii wanaonena ubatili na kutabiri uongo, hawatakuwa katika mashauri ya watu wangu, wala hawataandikwa katika maandiko ya nyumba ya Israeli, wala hawataingia katika nchi ya Israeli. Ninyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu.
Hawa manabii wa uongo, waganga, wachawi, waroki, adui yako anayekuwazia mabaya kila siku, anaoamka anakuulizia habari yako, unaendeleaje kazi? Anachukuanga ripoti yako kila siku. Lazima akifikisha jioni amake sure umeamkaje, amake sure umeshindaje, umeajiriwa, bado unateseka na kazi. Hawa wachawi wanakuanga wanajua life history yako, wanaijua hata kukuliko wewe. Wanajua mwezi kwanza, mwezi fulani hujawahi pata kazi. Wanajua kutoka mwezi fulani wewe hujawahi lipa nyumba. Wanakuanga na hiyo report kila siku. Wanaweza peana historia yako kukuliko wewe mwenyewe, kwa sababu akiamka kila siku unasikia kama mtu kametoka huko nyumbani, habari yako nzuri, nimesikia uko na muda mrefu bila kupata kazi. Ungepata kazi. Maaskari, maagent ya shetani, ili wachukue habari, wakusanye habari, warudishe kwa ule mganga. Bwana Yesu apewe sifa. Unafikiri ni kukuwazia mazuri, lakini sio mazuri anakuwazia, nao wanamropokea yote. Kama hujakula usiku wa leo, namwambia hata leo nimelala na njaa. Kama hujakunywa chai, namwambia hata leo sijakunywa chai asubuhi. Anarudisha ripoti kwa ule mchawi. Wanaenda wanachangilia huko na malaika wa giza, wakipiga shangwe, wakikula kila wanakula huko, ili usije ukapata kazi. Ule mtu anakuambia ninakuombea sana, nakujali sana brother yangu, nakujali sana dada yangu. Anakuchunguza. Bwana Yesu apewe sifa, ili apeleke ripoti yako kwa mganga, yule adui yako aweze kumalizia. Lakini mimi siku moja nikaambia Mungu, nataka yule anaotuma kama agent kuchunguza mambo yangu, nataka Mungu uliye juu mbinguni umwadhibu ili aweze kuniondokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu, ule kijana alikuwa mdogo wa ule brother amepoteza macho. Nikifika nyumbani akisikia nimekuja, anakuja kuniaga. Unaendeleaje? Ah, niko sawa. Tuko siku mingi, si unisaidie, nilikuwa natafuta unga hata jana hatukuweza kupata. Nisaidie na 200. Na mimi najua ni mtoto wa ule adui yangu. Mimi namwambia sina pesa, lakini nakutuma kwa ile hoteli.
Saa inaisha. Ndio inaanza saa hizi.
Enda uwekewe chai
Hizo.
Kama amechelewa.
Akitaka cha kuku, kitaka mandazi, ama kama ako na chakula akuwekee, lakini pesa sina pesa, sina pesa.
Saa 7:30.
Ama kama wataki unaenda kwenda kukula na watoto, enda kwa ile duka mwambie akupatie chochote unataka, kama ni sukari, kama ni unga, akupee, mwambie ninakuja hapo saa hii, umlipe pesa yake.
Utafuta? Utafuta? Naangalia, nataka tu kuona kama ni hizo vitu.
Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo njia ya kuepuka hawa maajenti ya shetani. Usijaribu kupeana pesa cash, maana hawa wengine wanakuwa maajenti, wanakuwa ni rafiki yako wa ndani, lakini ni ajenti wako, anakukula ndani kwa ndani, ile nasikianga chini ya maji, na wewe huwezi amini, unasema ni rafiki yako.
Praying for all leaders, church leaders and all members.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe mganga anapeana ripoti, ukuje kufanyiwa madhara, anasimama kinyume na maisha yako. Mungu naye anamuonya, hakuna mahali hao wote wanaenda. Siku ya Mungu na yani hasira ya Mungu itainuka, atawamaliza hao wote, hao maajenti wake na yule mkubwa wao atawamaliza na siku moja. Hebu tuendelee tusikie.
Katika mstari wa 13 maandiko yanasema hivi, na mkono wangu utakuwa, mstari wa 13, tena mstari wa 13, I think mstari wa 13 kulingana na maandiko yake utaruka waende 10. Yes. Basi Bwana Mungu asema hivi, nitaupasua kwa upepo wa dhoruba katika ghadhabu yangu, tena kutakuwa mvua ya barafu ya kufurika katika hasira yangu, na mawe makubwa ya barafu katika hasira ya kuukomesha.
16.
Ndivyo nitakavyoubomoa ukuta mlioupaka chokaa isiyokorogwa vema, na kuangusha chini, hata misingi yake itafunuliwa, nao utaanguka, nanyi mtaangamizwa katikati yake, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Ndivyo nitakavyoitimiza ghadhabu yangu juu ya ukuta ule na juu yao walioupaka chokaa isiyokorogwa vema, nami nitawaambieni, ukuta huo hauko sasa, wala wao walioupaka hawako.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ole wao hao wanakubali kuwa maajenti wa shetani. Walipaka ukuta rangi, lakini ile rangi wakati wa kuikoroga ama kuimix ndio iweze kushika ukuta, hawakukoroga vizuri, hakuweka kile chochote kinahitajika katika kukoroga ile rangi waweze kupaka rangi ile nyumba. Hii nyumba tukianza kupaka rangi itatangulia na fila. Wakati wa kukoroga ile fila ndio tuweze kupaka hapa, itangulie ndio tufuate na rangi. Wale wanaoikoroga kama ni maajenti wa shetani, hawa maajenti wa shetani na huyu mkubwa wao watamaliziwa wote, wataporomoka wote, wataingia shimo moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa maajenti wanakubali kupaka rangi. Nabii wa uongo mnamsapoti, mnampigia makofi, mnasema, mnapiga chango na vigelegele. Hao ndio kupaka rangi bila kukoroga ile rangi vizuri, wanamtia nguvu, anafanya kazi vizuri. Ukiambiwa uende uje shamba yako ulete hiyo pesa, mnapiga chango na vigelegele, mnasema Mungu ameshuka, Mungu anatuponya, Mungu anatuinua. Na huyu nabii wao wanaendea nguvu kwa mganga ama mchawi ama wala nguvu za giza. Wanapaka rangi, lakini ile rangi wanapaka hawajakoroga vizuri, kwa sababu wameendea nguvu zao kwa mganga na mchawi. Tuendelee hapo chini tusikie.
Mstari wa 16, yaani manabii wa Israeli watabiriwa habari za Yerusalemu na kuona maono ya amani katika habari zake, wala hapana amani, asema Bwana Mungu. Mstari wa 17, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabiriwa kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao.
Useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenyu wenyewe? Nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao hawapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao hawakupasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen. Na Mungu abariki neno lake. Hawa maajenti wote wa shetani waliokufanyia chochote waliokufanyia, waliokuendea nguvu kwa giza wakuja kumaliza, siku yao imefika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Siku yao imefika mwisho. Wale waliofuata bishop wetu, kwa sababu anaona anatusaidia mioyo ya watu wanaoteseka katika ufalme wa giza. Mkitumiwa nguvu za giza, bishop anakuja anakutoa. Wale wanamuendea katika ufalme wa giza, siku zao zimefika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zao zimefika mwisho, kwa sababu wako wanataka ile injili, ile ibada ilifanyika hapa Sunday moja, hata kama sikuwa ya kupeana mafuta ya kwenda kuokoa wale walionateseka, mpaka sisi wale hawapikiwi na bishop wetu wanapikiwa na hiyo mafuta. Kama mimi nilienda na yangu nyumbani, hawa nyumbani hawezi fika huku waone bishop, lakini nikienda na hiyo mafuta kule nimefikia wale wamepona. Hawa wanamwendea kutafuta uruhusu wa kumuondoa ili asitangaze ile injili ya Mwenyezi Mungu. Siku zao zimefika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana uwezo, hawana mamlaka, na Mungu Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi atawamaliza wote, wamwache akiendelea na kuhubiri injili ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii mimi tunaongea hivi, nyumbani sina rafiki, maana wao nguvu zao ni uchawi. Huko kwetu nasemanga ile uchawi, ile mganga, unaenda pale naambiwa leta kuku nyeusi, ulete sijui ni paka, sijui ni nini, eh? Anashika kitu anaweka, anakwambia ngengendia ngengendia ngengendia, Mungu amesema. Kuna mchawi amekuja kazini amepanda vitu pale, huyu mtu Mungu amesema anamuondoa. Anaambiwa naenda na hika kitu, ukifika huko nyumbani uweke mahali fulani, mahali akawezi onekana. Hata manabii hawa manabii na yule anaokata tiketi yake aendee hiyo kitu, wote watamalizwa na kisu moja. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umesikia neno ya Mungu ya kutosha. Maana unajua wewe watumishi wa Mungu anahubiri neno la Mungu ya ukweli, lakini unamwacha huyo wa ukweli, unaenda kwa yule anakudanganya. Sasa mchungaji huyu umeshasikia Nikiingia hivyo hivyo, nimevaa hivyo, mimi napewa kazi, wale wengine wananyimwa. Na hiyo ni neema ya Mungu alinipatia. Nikipewa, nikiambiwa hii quotation ni ya serikali, naambianga na wasikuje na zile nguo za kazi. Lakini ile kazi itapitishwa iwe ni yangu, wakati watanipata pale nikiwa kazi, hata amini kama ni yule alikuja kuomba hii kazi. Maana utakuta mtu mchafu, niko na oili kama watu makanika wa gari, unauliza na huyu alipatanga hii kazi namna gani? Wengine wanasema hata tujui. Wanasema ni ile kamuti ya Kitui. Ile kamuti ya Kitui ndiyo anatumia. Mimi nashindangwa na binadamu na yaani wanaamini shetani yako na uwezo wa kupeana kazi kuliko Mungu. Yaani wanasema ni kamuti, hawasemi ni Mungu. Hawasemi huyu ni Mungu, wanasema ni ile kamuti ya Kitui. Unaendaka wapi? Wengine wananisumbua. Unaendaka wapi Kitui? Nataka unipeleke mahali unachukuanga hiyo kamuti yako, mimi nataka. Mimi namwambia kamuti yangu ni Biblia. Ananiambia unanidanganya. Unadanganya. Kanisa unaenda, lakini hii huwezi tupita sisi tunaongea Kizungu wenye wamepewa kazi ya pesa mingi namna hii na sisi tunanyimwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nawaambia ukimtumania Mungu siku ile utaamua kwenda kwa huyu mganga, huyu naamini ako na kamuti, umgeukie Mungu, utaona vile Mungu atakutangulia. Lakini Mungu hawezi kukutangulia kabla hujaacha hiyo kuendea huyo mtu ako na unasema ako na nguvu kamuti. Lazima hiyo uweke X na ukatane nayo na uambie Mungu hiyo sitarudi tena kwenda pale. Ndio Mungu naye akuonyeshe ako na uwezo. Kupitia hiyo njia na wahubiria Injili. Wale wanataka kugeuka wanageuka, wale hawataki nawaambia siku utaona Mungu anapeana, hiyo ndio mzuri. Na hapo mimi nitageuka namwambia nataka unipatie hao mafundi wako. Hii kazi ni kubwa, siwezi fanya na mkono moja. Nisaidie nifanye hii kazi. Unakuta yeye ananipatia mafundi, tunafanya ile kazi, mimi namlipa, na yeye ndiye ako na masomo kuniliko. Bwana Yesu apewe sifa. Inaitwa neema na kibali cha Mwenyezi Mungu. Ukimwamini Mungu na uamini nani huyu umekubali akitawale maisha yako, utaenda mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Utaenda mbali, utaenda mbali. Shetani umesikia, enda ujirudia kwa nyumba yako, usome hiyo nini yote. Utaona vile hao watu watapigwa kiboko na Mungu. Hakuna mahali wanaenda, ni kukudanganya kifumba macho. After 10 minutes unashtukia, haya, ni nini nimefanya? Si mimi nimeokoka. Ni nini kimenipata? Hivyo ndio wadada wengi wanapotea. Wanakuta wameingia kwa kilabu. Maana hawana chakula, hawana mtu wa kuwalipia nyumba, wamejaa siri. Wakimaliza tu wanauliza ni nini nimefanya? Wanaanza kuregret na kuhukumika kwa mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka usimame imara. Vijana mnaambiwa kwa shetani kuko na nguvu, ati fanya hivi, fanya hivi. Hata unakuta kijana amefanya form 4 last year. After 2 years ako na gari nyeusi, huwezi muona anatembelea nayo. Nyeusi kama ya rais. Na kijana amefanya last year. Hiyo kazi amefanya mwaka moja ama miaka mbili, anunue hiyo gari ya pesa namna hiyo ametoa wapi? Vijana wote mnakimbilia kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakimbilia kule ufurahishwe kwa muda, mwezi mmoja, miezi mbili, akujie mama yako, akujie brother yako, akujie familia yako next. Na ukikataa wanakuambia wewe mwenyewe tunakuchukua. Hivyo mimi niko na boma zetu zinatuzingira hapo, neighbors, manaiba, majirani. Watu wangu wanaendesha hizo magari saa hii next year wanaomba kiti ya nini? Ya MP huko nyumbani. Na ako na 2 years wakati amemaliza form 4. Form 4 hata sio university. Anataka kugombea kiti ya MP. Kwa sababu pesa amepata. Sasa hii ufalme wa giza. Shetani atawaingiza vijana kwa sababu ya tamaa ya pesa. Lakini unapeana wazazi, ni damu inatumika. Lazima upee hizo vitu damu ndio uweze kupata pesa.
Ukimwamini Mungu wa mbinguni hautakuwa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Uamuzi wetu na imani yetu ndio inatufanya tuendelee na kukaa kwa hiyo mateso. Hiyo mateso tunateseka hiyo kidogo kidogo hiyo. Hata huyu mchawi unaona anakuhangaisha huyu. Chukua imani, chukua hatua ya imani, ingia kwa maombi. Hii iwezi nichanganya hii. Hata mnipige vita mkiwa namba watu wangapi, nikienda kupigia Mungu makoti, mimi Mungu ananiambia niko na wewe, wacha wakupige vita, lakini wote watakuta nimepenya katikati yao. Wale walikuwa wanasema mimi ni mchawi, mimi sasa saa hii wanakula pesa yangu, wanabeba mawe, changalawe, matupali, wale walikuwa wanaongea, ndio nawapatia kazi ya kuchota hiyo maji, wajenge hiyo nyumba, na hakuna chochote wataifanya, na wako huko nayo, na mimi niko Nairobi. Imani, nikiaminia Mungu hako pale na malaika wake na wale Mikaeli na swadi zao na visu zao, hakuna mchawi anaweza weka kitu yake pale. Na nikimwaminia Mungu hivyo, anaweka tiki na anasema. Mimi hata nikiwa hapa sina shida. Ninaenda pale siku moja, ninaendelea pale, nazunguka tu pale, kila kitu inakuwa sawa, ninarudi. Siku moja nilienda na muombezi, nilimpatia 200,000 cash money, aende atoe hiyo majini ya baba yangu na huyu mganga mchawi 200, na nikalipia hiyo gari, nikaweka mafuta ya 200,000 tuende tutoe hiyo uchawi. Tulitembea na tukifika, kuna kamto tunavukanga ndio tuingie kwa boma yetu. Ule dereva alikuwa ametubeba na huyu mtumishi wa Mungu akaacha kuona, akarudi akasema sioni mbele, naona giza. Sasa tutafanya namna gani? Tulikuwa na dereva mwingine hapo akakalia akashindwa, mtumishi wa Mungu bado. Sasa tukaambia mtumishi mkubwa, bishop wetu, kalia gari sasa tuende. Alikalia pale, alikaa 1 hour ndio hiyo gari itoke pale kwa ile kamtu. 1 hour ndio tukaweza kuenda, akatupeleka mpaka kwa boma. Tulikuwa tuende tumalize hiyo shughuli turudi hiyo siku. Wakati tuliingia hiyo siku, Mungu akaniambia 7 days ndio ajue hakuna kitu anajua. 7 days hiyo gari haiwezi toka kwa mlango, kwa kiti. Tukalala hapo, ni kulala, tunashinda, kazi zinakwama Nairobi, kanisa haina mtu Nairobi. Tunakaa hapo 7 days. Wakati alienda siku moja, sijui ni siku ya pili ya. Tukaenda, akaenda sasa akaonyeshwa na hizo nguvu zake. Kumbe hakuwa straight forward ni hao wanaendea sasa. Akaonyeshwa mahali hiyo vitu ziko. Akaenda akashimba shimba, akasema Mungu anasema ziko hapa. Lakini hao wengine wote nikiwaambia washimbe, Mungu anasema hawezi ona. Yule mtu atatusaidia ni Pastor Kanu. Mimi nimewaita wanisaidie, na Mungu wake akasema ule mtu atatusaidia kwa hii shida ni Pastor Kanu. Na mimi ndio nimepatiana hiyo 200 tu, nikajua tu 200,000 yangu imekunywa maji. Kama mimi nimekuja kutafuta usaidizi kwako na uniambia Mungu amesema ule anaweza tuokoa kwa hii shida ni huyu, ndio tutoke hii kwa boma tuweze kurudi Nairobi. Huyu ndiye atatusaidia, na akikataa kutusaidia tunakaa hapa mwezi. Wakati aliniambia nikuje nishimbe, nilikata shembe, nilikata njembe ya kwanza, njembe ya tatu, nikasikia mwili wote umemwagika maji. Nikaanza kuogopa, maana tumeenda kugusa sasa ile madhabahu ile ilikuwa imetuzuilia huko kwa kamtu. Sasa ndio hii imekuja hapa, wanapanga kunimalizia pale. Wakaachana na hizo, tukasahau na mambo ya kutoa uchawi, wakaanza kunililia mimi niweze kurudisha uhai wangu. Ninatoa jasho kama nimetoka kukimbia 200,000, si 200,000, 500,000 meters. Jasho inamwaga maji kila mahali. Within 5 minutes nguo zote zikawa maji. Nikiwa nimesimama, alikuwa ananiombea nikiwa nimesimama.
Nikapiga magoti chini, nikamuita Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, uliniambia hutaniaibisha. Hawa ni watumishi wako, ninawaheshimu. Nimekuja na wao wanisaidie, waokoe hii watoto wetu wote, maana sisi tulikuwa tumefungwa. Sio usaidizi wangu peke yangu, maana ungekuwa usaidizi wangu peke yangu wangenimalizia Nairobi. Nimewaleta huku waokoe boma yetu iweze kurudi uhai, maana imemalizwa na uchawi. Mungu usiniue, naomba kwanza uponyaji, unipatie nguvu nitoe hizi nguvu za giza ziko hapa, na warelease warudi Nairobi wakiwa salama. Nikasimama. Within 10 minutes jasho ikapotea, nikapata nguvu, sijui zilitoka wapi. Nikachukua ile jembe vile alikuwa anasema, nilikata jembe ya kwanza, nikatoa chupa iko na damu, sijui ni chama yake, sijui alitumia nguvu zake za aina gani. Nikatoa chupa iko na damu ya mwanadamu, nikatoa karatasi ndani ya ile damu, na haina damu, iko na majina ya wazazi wangu wote, yani watoto wetu wote vile tulizaliwa, kutoka mkubwa mpaka ule mdogo. Tukatoa pale, nikasema sasa ile shida ilikuwa inatukula mpaka kutoka kwa barabara huko, ndio hii sasa imeisha. Tukatoa. Kesho yake aliamkia kwenda, tuliamkia kurudi Nairobi. Sasa akaruhusiwa kutoka, maana ile kitu ilikuwa nafunga asitoke, nimetoa. Na nikaambia Mungu, nimekushukuru kwa sababu wewe umetuokoa na watumishi wako. Sijui ni nini umetusomesha, lakini wao wako na knowledge, hekima utawapatia, watajua. Kutoka hiyo siku nilikuwa natembea na huyu mtumishi wa Mungu kwenda kutoa uchawi, hata kama ni Western, tunachimba, tunatoa hizo machupa, ananipatia, tunaenda tunachoma. Wengine wakishika wanaanza kuaga, kukufa, kufaint. Mimi ninawachukua, ninauliza Mungu, hii ni majaribu. Hii fulani alikuwa anashika anaanguka, mimi nimepewa niende nichome, ni majaribu niweze kufia pale peke yangu. Nikaambia Mungu, uliniambia huwezi niaibisha. Ninaenda ninachoma, tunamaliza, tunakula vizuri na tunarudi na tunaendelea. Siku moja nikiwa nimelala, Mungu akaniambia, nimekutoa kwa ile madhabahu, kaa kwa nyumba mwezi mmoja, usiende kanisa yoyote. Nikakaa kwa nyumba. Sasa hiyo kitu, kumbe nikienda kwa makanisa zingine wanaona iko utumishi iko ndani yangu, na badala wanisaidie nipate nguvu, wanaanza vita za ule mchawi ule wa nyumbani, wanarudi tena huko kuchukua hizo nguvu, wanaziamsha, wanazitumia. Kama hii nilitoka juzi, huyu nimesema kanisa yake alitufukuza na akasema tusiombee mtu yeyote akiwa mgonjwa. Mimi na Pastor Mutiso, najua Pastor Mutiso, tukaambiwa tusiombee mtu mmoja, hata kama ni mgonjwa tusimwombee mpaka tumgoje, hata kama ameenda nyumbani akuje tuombee huyo mgonjwa. Na akasema nitatumia Pastor Mutiso kansa ataaga. After one month ile kanisa ikachomeka, iko katikati ya mabati. Hiyo kanisa ilichomeka ya mabati, ile jirani ya mabati hakuchomekewa. Hiyo kanisa ikachomeka yote. Huyu mtumishi saa hii alikuwa anatupiga hiyo vita, alikuwa anaendea hizo nguvu kwa mchawi huko Kisii, huko Western. Saa hii anatembea kwa barabara akizungusha mahindi. Saa hii anazungusha mahindi kwa barabara huyu mtumishi. Maana tuliambia Mungu hakuna kitu tunaweza tumia. Sisi tunamjua, tulikuwa tunamjua ni mtumishi wa Mungu, na sisi hatupikaki watumishi wa Mungu. Mtu yeyote amepakiliwa mafuta na Mungu, hata kama ni kale katoto kadogo mmeona hapa, kaheshimu. Hujui Mungu aliweka huyu malaika hapo ndani yake kwa huyu mtoto kwa nini? Huwezi jua. Na ukianza kupika ule mtoto vita, unapika Mungu vita, sio mtoto. Unapigana na Mungu mwenyewe. Maana ule mtoto hana nguvu za kujisaidia. Ukikawekea dawa kwa chakula, akawezi jua kama hii chakula imewekwa chakula, imewekwa sumu. Mimi nimewekewa sumu mara tatu.
Ndio nitakaswe na malaika, wanitakase nirudi home. Wale wengine wanatembea tembea wakielemewa, naenda nawaombea, wanarudi. Within 7 days mwisho wanapona wote. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo kitu watumishi wengi ndio wanapika vita nisiendelee na kunini. Mpaka wakati nilikuja hapa na Pastor Mtiso alinileta hapa, ndio mliona Pastor mtumishi wa Bishop akisema jambo kunihusu mimi. Machozi inanimwagika tu bure, sijui inatoka wapi. Kuna machozi inanimwagika. Ile vita wananipika na sio mganga. Mganga ameaga, tumemzika. Lakini imegeukia watumishi wa Mungu. Wale wameendea zile nguvu kule, tena wachukue usukani wa ule mama. Nikauliza Mungu, sasa huyu mama amenihangaisha hiyo muda yote. Hii kitu ikiingia kwa watumishi wa Mungu, si maisha yangu itaisha hivyo bure. Sasa ile vita nimemalizana na huyu mama, badala kazi isimame na iendelee, bado ninaanza kupigwa vita na watumishi wa Mungu. Yangu itatokezea wapi? Mungu akaniambia usijali, niko pamoja nawe. Saa hii niko sawa. Niko sawa saa hii. Nimetembea kwa barabara nikakuta mtu kipofu, nini kinaitwa nani? Mtu hii ugonjwa inaitwa kifafa. Watu wamejaa hivi wamezingira, nikauliza ni nini kinaendelea? Ni mtu amegonjeka. Nini shida? Amekuja akaanguka tu hapo, anatupa mateka, mapovu inatoka. Nilipita tu, mama ako hapa, nikapita nikasema, na nini hii? Nikifika hapa nikaambiwa rudi. Enda umshike uso na umshike mkono na muombe na yeye. Nikamshika, tukaomba, nikakaa pale dakika 5, yule mtu akaamka, akakaa chini. Nikatumana maziwa akapewa. Nikaambiwa umemaliza kazi yako, enda. Mimi nikatoka nikaenda. Nikimaliza mwezi nikakutana na mwingine. Kwani nakutananga na watu wanaanguka. Akaanza kutupa mateka, mateka, napiga nduru. Watu wanajaa. Nikijaribu kupita nikaambiwa rudi, omba na yeye. Tukaomba, akaamka akakaa chini. Nikaenda. Mimi sijui anaponanga, mimi sijui, siwezi toa shuhuda ya kutoka pale. Mimi sijui anaendanga anapona ama anaendanga anarudiwa. Sasa last 2 weeks ago, mahali ninaishi kuna mama kuna biashara hapo. Wakati watoto wamefunga tu mwezi wa 8, wakikaribia wamebaki wiki 2 wafungue, akaanza kuanguka kwa hiyo kazi yake. Anaanguka, akikaakaa anaamka. Anapika mama yake, anachoma manguo. Anapika mama yake mangumi, mama yake akimshika anamuuma. Wanapikana, wanapikana watu wote, barabara yote imesimama, ni kando ya barabara. Watu wote wanafunga mpaka hakuna gari inapita. Nikiwa pale, maana wako mbele yetu mahali tunaishi hapa, nikiwa nje kwangu ninawaona. Mimi sikuenda siku ya kwanza, siku ya pili. Nikienda mama ananiambia, huyu mtoto nimesikia ameombewa na watumishi wengi wa Mungu, usiende hapo. Mama ananiambia usiende. Wakati nikijaribu kwenda pale anakuja ananiambia, wewe umejiombea, umeingia hapa na hii nyumba iko na watoto. Mwambie usijali. Watoto ni malaika wa Mungu, wanalindwa na Mungu. Sasa siku moja, hiyo siku ya mwisho sasa, nikaona watu wamejaa. Na mahali mama ako anioni, nikachomoka, nikajificha nao watu, nikaenda nikaingia kwa hiyo karumu. Maana niliambiwa toka, nimekutuma enda uokoe mtoto. Nikaingia kwa ile mahali anachomea. Wakati niliingia nikasema, wewe ni nani? Naomba kila mtu aende kwao, nyinyi muende, nyinyi mnatazama muendeni. Wakakataa kusikia. Nikaanza kuomba. Nilifunga macho, nikifungua sikuona mtu. Ule umati wa watu wameenda wote. Mwenye mtoto akarudisha ile mlango. Nikaombea maji.
Sijakuja vita, lakini kama wewe si malaika wa Mungu na umetumwa kuharibu huyu malaika wa Mungu, huyu mtoto wa Mungu ni malaika wa Mungu. Kama hujatoka kwa Mungu, na mimi nakupatia amri utoke ndani yake na uende. Enda tu mahali umeenda kama hutaki. Mimi sijakuja vita, nimekuja kuokoa malaika wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu na siwezi kubali malaika wa Mungu ateswe nikiwa karibu. Huyu malaika, huyu mtoto ni malaika wa Mungu, toka uende mahali umetoka. Huyu mtoto nikajaribu kumshika uso, akakataa kabisa. Mateke. Aliinua mateke karibu ya mgonga kwa mdomo. Wakati nilimkunywisha ile maji tulimwombea, dakika 2 akanyamaza. Namuuliza, unakubali maombi sasa? Nakubali maombi. Tuombe basi. Nikamshika vile Mungu aliniambia nimshike, nikamwombea. Tangu hiyo siku mama ananiambia mtoto wangu hajaanguka, hajarudiwa na hiyo kitu. Sasa nikaambia Mungu, sasa umeniletea huyu hapa karibu na mahali naishi ndio ujue kama wale wanaendanga wanaendanga kupona. Kaambia Mungu asante. Kwa hivyo wakati Mungu aliniambia, wakati huyu mganga nitamuondoa, kazi yako itasimama. Mimi naona kazi yangu imeendelea na kusimama sasa. Na hiyo ndio sababu nashukuru Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema nini? Tusimame na ukweli wa neno la Mungu. Tutangaze neno la Mungu. Wale wanatupiga vita, usijali, hata usishughulike na yeye. Ndawa yako ni kuwa na rafiki na hii Biblia na ukuwe mwombezi, utawashinda hao maadui. Hata ni kuhangaisha, wanakuhangaisha ndio usiweze. Huyu mtoto amekonjeka hivyo, mama yake asitafute chakula, waanze kuteseka, waanze kuteseka. Akianza tu kuchona kanguo kamoja, hiyo kifafa kimeanguka. Kifafa ikitulia, vita imeanguka, kupigana na mama yake. Mangumi, katoto kadogo kama haka kametoka hapa. Mimi sijui hiyo ni shida, ni kitu wanatoanga nguvu wapi? Katoto kama haka mnakashika wanaume watano, hamwezi kukashika hivi kasimame. Kana watupa na huko na huko. Sijui ni nini kinakuanga kimeingia. Ndio hiyo sababu ninasema kumbe mimi ninajidharau maana niko na kamwili kandogo. Yule ako ndani yangu, malaika wa Mungu, ako na nguvu na mamlaka za kufanya kazi ndani yako. Mungu anaweza kukuita kwa njia tofauti na yangu. Usiogope. Fanya kazi Mungu anakuambia ufanye. Saidia mioyo inateseka ni mingi. Wewe ni wa Western, mimi siwezi fika Western. Tunakutania hapa, tuhudumu hapa, tutoke tuendelee na kutangaza kazi ya Mungu. Tuende kuokoa wale wengine. Kama Mungu amekuita, fanyisha kazi ya Mungu kazi. Mungu atazidi kukutia nguvu, kukuweka security na kuwa na ujasiri. Bwana Yesu apewe sifa. Wale tumeitwa na Mungu tufanye kazi ya Mungu, tusiogope. Hiyo ndio ilikuwa message yangu siku ya leo. Na maadui wale wanatupiga vita, mumeona vile Mungu amewamaliza. Amewamaliza. Hawana uwezo. Ni kutuhangaisha tu ile kazi ya Mungu isiendelee, lakini hawana uwezo. Sasa imefika wakati wa kuambia Mungu enough is enough. Kuteswa na hao maadui maagents waondoe. Mimi naambia Mungu waondoe. Kama hawataki kuokoka, waondoe.
Ndiye amenisaidia huyu bibi ya brother yangu mkubwa, na tukawa na urafiki. Na wakati nikajua mume wake ndiye anaingililia, amechukua hizo nguvu za huyu mchawi amekufa, anaanza kuniingililia na yeye. Nikaambia Mungu, enough is enough. Hata kama ni brother yangu, ondoa yeye, maana nimeshamwambia na asikii. Na mimi nikaambia bibi yake, chochote kinakusumbua, hata kama upate usingizi, usinifiche. Ukiona kuna majini na kutembelea usiku, nipigie simu, tukuje tuombe hiyo shida upate amani na ukae vizuri na watoto wako. Yule mtoto alikuwa amewekwa ile madhabahu na baba yake, alikuwa amegonjeka kifua, ukaona kama ako na TB, kamekuwa kakijiti. Wakati baba yake ameaga, tumeomba na ule mtoto, na nikaambia Mungu, hata kama madhabahu ilikuwa inakaa ndani yake, kutoka leo huyu mtoto apone. Saa hii amesoma mpaka amemaliza form 4 na akaingia college ya driving, akaingia hii ingine ya madawa, amesomea zote zimeisha, na kifua kimeisha kabisa kabisa. Saa hii amesomea madawa amemaliza, amesomea driving amemaliza, na ako na afya. Na Mungu akaondoa kifo na akaniambia hakuna kifo tena kwa hii boma. Na Mungu mimi nashukuru hiyo. Nikaambia Mungu, hawa hawajanipiga vita. Mimi hawa walikuwa marafiki wangu, ndio walikuwa wananiokoa wakati sikuwa nikiwa mtoto. Maana sikuwa karibu na huyu mama. Maziwa ananipatia na kunywa, nasikia tumbo imepata baridi. Na ninasikia vizuri. Kama ni kitu nataka namuomba, maana ako na duka karibu na shule. Nikamwambia, maana wewe hujawahi niache nikiwa shule. Ile mateso nimepitia wewe ndio umenilea. Na mimi siwezi angalia ukiteseka kama mtoto wako. Nitasimama na wewe. Saa hii hiyo jukumu ya pesa zote zinasimamia hiyo mjengo, yeye ndiye anamtumia. Analipa mafundi, ananiangalia kazi vile nafanya. Na mume wake ndiye amenifanya akuwe na vita mingi mpaka Mungu amuondoe. Sasa huyu adui badala uchuki kiendelee, Mungu akabadilisha kawa upendo. Upendo. Na najua hiyo nyumba ikiisha niweke mabati roof. Najua hawa wote hiyo village wataniheshimu. Na wataheshimu ule Mungu. Mwingine akaja, tukaenda mbali na mtumishi mwingine, tulienda Pastor Otiso. Tukaenda kuomba kule na washirika wa Pastor Otiso. Wakati tulienda na Probox watu watano. Tukiwa ndani ya omba kule tukiomba, mchawi sasa yule brother yake amefuata huyu mwingine mkubwa. Sasa akageuka akasema mimi ndiye nimemuua mume wake. Akakuja akaenda akachukua nguvu zake akakuja kwa ile Probox. Akaizunguka, akaizunguka, akaizunguka. Tukirudi tulienda kuteremka ile mto tulikwama na ule wa nini wa kwanza. Ikawacha barabara. Kuna changalawe, sasa ikiingia kwa ile changalawe inaingia, dereva anaacha control. Ikaingia kuinuka hivi, tukainukia miti juu. Tunapata miti. Hiyo gari ilipanda miti ikasimama na miguu mbili hivi. Nikawauliza, kwani tumetoka kwa boma bila kuomba? Pastor akaniambia, unajua hatujaomba tukitoka. Nikamwambia hiyo ni makosa yake ya wachawi. Wakati tulikuwa kwa boma, kuna mtu amekuja amezingira hiyo akamwaga madawa zake pale ili tusifike Nairobi. Sasa hapo tukaomba, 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 tukaomba. Kutoka pale hatukumanage chochote, tulikuja mpaka Nairobi. Na mimi nashukuru hiyo. Kwa sababu Mungu anaendelea kumaliza zile nguvu za giza. Anaendelea kumaliza hiyo. Na ameniambia hiyo nyumba haitasimama. Itaenda. Mimi sijajua pesa, mimi sina pesa, lakini Mungu ameniambia haitasimama. Itaenda tu. Ukitaka mchangalawe, utaona pesa ya changalawe inakuja. Ukitaka mawe, utaona pesa ya mawe inakuja. Ukitaka ya fundi, utaona pesa ya fundi inakuja. Sasa hiyo nimeipea Mungu asimamie iishe. Maana tangu nizaliwe sijawahi jenga nyumba mpaka hapo tumefika. Na hizo nguvu za giza mnaona. Na Mungu akaniambia wakati wangu sasa wa kujengea umefika.
Niende hiyo kazi yako, mimi nitaenda. Sasa hiyo ndio maombi yangu. Bishop, nisaidie hiyo. Pasiingie ule mchawi, maana wako wengi. Na saa hii hiyo compound imefyekwa. Sasa saa hii wanaweza panda vitu zao ndio nisiende kuchimba hiyo msingi, maana tunaenda kuchimba next week. Monday, kuanzia tarehe 6, tarehe 5 hapo ndio naenda kuchimba hiyo mtaro. Hata Sunday usiponiona, jua niko nyumbani. Nichimbe, nijue wameanza, niache kila kitu nirudi. So niombee kwa hiyo, mkumbuke sana kwa hiyo. Kwa hiyo mjengo sasa Mungu amesema atanijengea na ninaamini Mungu atanimalizia bila step mother. Hakuna pesa, lakini Mungu ameniambia. Hata tunaweza kosa ya kulipa rent, lakini ya fundi Mungu ameniambia hayatakosa. Na mimi nimeamini hiyo. Na hiyo pesa inapita kwa ule mchawi alikuwa anataka nisijenge. Nikimwambia, nilikuwa naambia brother yangu ninataka kwenda kujenga. Mara ya kwanza nilipika matofali 4,000. Ile siku ninaenda kuchimba msingi kama vile nimeamua, brother yangu akachukua hiyo matofali na akajengea kijana yake. Nikamwambia unanilipa? Akaniambia hapana. Na mambo akaniambia nitakuachia hii yangu. Ile yake alikuwa analala ilikuwa mzee. Akajenga yake mpya na ile matofali na akajengea kijana yake, akaniachia ile yake mzee. Sasa naenda kulala hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto waache kelele. Watoto waache kelele. Mtulie. Nikisema ninaenda nikatengeneza ingine ngiri tatu, nijenge karoom moja tu yangu ya kulala nikifika nyumbani. Akachukua tena akajengea mtoto wake wa pili. Nikanyamaza. Akaniachia ile nyumba yake mzee. Nikisema najenga nyumba yangu, anachukua ile material anatumia. Nikajua kumbe yule ndiye alikuwanga block ya maisha yangu. Anani block. Sasa nikaambia Mungu kama ni yeye nataka umuondoe, na Mungu akamuondoa. Saa hii naenda kujenga nione kama sasa kuna kitu kingine kinakwamisha ile nyumba. Nisipoona ikikwama, nitajua kweli huyo ndiye alikuwa kikwazo ya maisha yangu. Na ni brother yangu. Atoke nitoke. Brother yangu really brother. Si ya step mother sasa. Wa step mother alikosa macho. Huyu naye alikuwa real brother. First born, sasa mimi niko nyuma yake. Na ananipiga vita. Kutoka kwa brother yangu naingia sasa kwa watumishi wangu. Sasa unaona ile vita vile inakufuata mpaka miaka yako iende, usalie tu hivyo ukiwa useless. Na Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hivyo leo nimetumia masaa yenu mingi, mnisamee. Lakini afadhali kuongea nitoe hiyo kitu kinitoke. Hiyo ndio ushuhuda wangu. Mnisamee kama mtu anakwazika saa hii kwa sababu ya kuchelewa masaa, mimi naomba msamaha. Nisamee. Lakini hiyo maandiko nawaomba. Mkifika kwa nyumba kama wakati haujashikana sana, rudia wewe peke yako. Uone vile Mungu atakupigania maadui zako. Mimi sijui maadui zako, wewe mwenyewe unawajua. Ukimaliza kuisoma piga magoti. Elezea Mungu jambo lolote unataka kutendee kwa hao maadui zako, atakutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki na awatende mema. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua mambo mawili katika mahubiri ya siku ya leo. Naamini hata wewe umechukua kitu. Kwa ajili kwamba licha ya kuwa kuna watu manabii ambao wanaweza kutabiria maisha yetu ama wameshatutabiria maisha yetu, tuchunge, kuna wa uongo na wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe umeshika hiyo. So hapa Ezekiel anaambiwa kwamba hawa hawa unaona wanatabiri mambo yao ya uongo, vile mioyo yao inasema, vile.
Mawazo yao yanataka vile wanataka wao, lakini wanakudanganya kwamba asema Bwana. Unaona, na Bwana hajasema. Ni mawazo yao, ni akili zao, ni vile wanatamani. So vile mhubiri ametuhimiza tuende tusome hapo, naamini utachukua kitu. Tuende tusome hapo, naamini utachukua kitu. Jambo la pili, akanifanya nikakumbuka kuna mahali Paulo anasema kwa Warumi kwamba hawa watu walichukulia mambo ya Mungu kwa mzaha. Just tu kwa wakaishi kwa uzushi wa mambo yao, wakakaa tu kwa giza, lakini wakasema sisi tunamjua Mungu. Kumbe wako wanamjua Mungu wa kweli. Iko karibu Warumi sura ya kwanza hapo. Kuna mahali Paulo anaongea kwamba hawa watu walikuwa wanajifanya kwamba wao wanajua Mungu, lakini walikuwa wanaishi kwa mambo ya usushi tu, mambo ya uongo tu. Wakabadilisha Mungu kutoka kwa uungu wake, kutoka kwa utakatifu wake, wakambadilisha, wakamfanya kama mwanadamu. Sababu wanasema kwamba asema Bwana na hajasema, ni wao wenyewe wamesema. So hayo mambo mimi nimechukua kutoka kwa mhubiri siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ningewaambia la tatu, lakini kwa sababu ya masaa nimechukua mambo ngapi? Matatu. So hiyo ingine ya tatu wewe uende usome vile mhubiri ametuambia, tutapata kitu. So tunashukuru mhubiri, Mungu akubariki sana na akuongezee wakati mwingine. Si kwa nini nimechoka? Niko na nataka watu wenye wako na ushuhuda watoe ushuhuda, mwenye ako na hitaji tuombe ndio tumalize. Tutaweka sana. So wale wako na ushuhuda, kwa sababu ya wakati na masaa, naomba tu waje hapa tu wote. Waje tu ukiwa hapa. Mwenye ako na ushuhuda mwingine na mwenye ako na any burning issue, kama uko na jambo nahitaji kuombewa, nahitaji kunenewa, naomba uje ili tumalize kwa haraka. Kuna mwingine? Sitapeana nafasi tena kama hutakuja saa hii. Haya, endelea kufikiria waje watoe shuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii nashukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na ulinzi wake, kwa sababu unazidi ulinzi wa wanadamu.
Yes.
Jumapili iliyopita nilikuwa hapa, niliomba Journey Mercies, nilikuwa naenda kazi, nilisafiri pamoja na Dr. Caleb. Nilifika salama, yeye alibaki, alikuwa anaenda kazi, mimi nilienda tu nikamaliza nikarudi. Nirudi salama, kwa roho kwa salama, na nashukuru Mungu. Si kwa uwezo wa wanadamu, lakini kwa Roho Mtakatifu yote inawezekana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante. Nashukuru Mungu pia nilipata maombi hapa hiyo Jumapili.
Yes.
Mzee Liban akafanya operation ikakuwa successful.
Amen.
Akapewa zile walkway, cement, zile chuma.
Yes.
So right now anaendelea vizuri. Next week pia nafaa tumrudishe for check up, one anaendelea vipi.
Yes.
Zote mbili, goti na pale chini ilikuwa successful, na bado tunahitaji maombi.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu alitenda katika jina la Yesu.
Amen. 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 Pigie Bwana makofi. Huyu Mungu anastahili kupewa shukrani kwa sababu yeye ni mwaminifu. Sababu ametenda. Chairman alikuwa anaenda Mombasa wakiwa na Karen, tukamwombea Journey Mercies, tukasema kwamba Bwana amtangulie na ametenda. Our Rev, Tusimame sisi wote tukiongozwa na wimbo unasema kwamba tunasema asante sababu yeye ni Mungu. Sasa akituongoza katika huu wimbo tuimbe tukimaanisha kwamba Bwana ametenda. Ni wengi walikuwa wagonjwa, tumesema Anastasia ni mgonjwa, yeye ni tunataka tutamwaminia. Tutashukuru kwa ajili ya hawa Bwana ametenda. Tutashukuru zaidi ya yote sababu ya our bishop, Bwana anaendelea kutenda. Hiyo ni shukrani tunarudishia Bwana. Tutakuwa wachoyo sana kama hatutashukuru Bwana kwa ajili ya hiyo. Na wengi ambao Bwana ametendea, watoto wetu Bwana anawatendea, wanarudi shule hii wiki, wanaendelea vizuri, kesho ingine wataanza kurudi. Tunashukuru. Najua kuna mambo ya fee, wakati sasa ndio wazazi tunahangaika kwa ajili ya kutoa fee na mambo mengine. Bwana ataprovide. Yeye ndiye analeta, yeye ndiye alitupa watoto na ataturudishia. So tuimbe huu wimbo, tunasema asante